Tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi tunaokwenda ni jambo la kikatiba, na uchaguzi tunaokwenda ni jambo serious, ni jambo linalohitaji umakini na ni jambo ambalo tunaliamulia. Uamuzi tutakaofanya tarehe 29 Oktoba ndio uamuzi wetu kwa miaka 5 inayofuata. Kwa hili ni jambo kubwa. Hili ni jambo kubwa. Na duniani kote wananchi huenda kufanya uchaguzi. Wanapokwenda kupiga kura huwa wanafanyia uamuzi vitu kama vitatu hivi. Jambo la kwanza, wanaamulia kuhusu aina ya uongozi wanaotaka. Na jambo la pili, wanapigia kura kuhusu kazi ambazo zimetoka kufanyika. Na jambo la tatu, wanapigia kura aina ya mkataba wanaofunga na serikali itakayoundwa. Na mimi niwaambieni Wanaikungi na Watanzania wote, tangu tuanze kufanya chaguzi zetu, ilani ya uchaguzi ya CCM haijawahi hata kusogelewa kwa ubora na ilani ya chama chochote kile. Hata nchi majirani huwa wanachukua ilani ya CCM ili waangalizie na wao waandike ilani za nchi zao, ilani ya CCM. Kwa Watanzania wanapokwenda kupiga kura tarehe 29, na hata sasa hakuna chama chochote kimetoa ilani kama ilivyotoa CCM. Na ilani ndio mkataba, ndio makubaliano tunaoingia kwamba sisi hapa tunataka serikali itakayoundwa ifanye 1, 2, 3, 4 kwenye sekta zote. Huo ndio mkataba ambao tunaingia na serikali itakayoundwa. Hakuna chama kingine kimeleta mkataba wa aina hiyo. Hiyo ndio inayotofautisha CCM na vyama vingine. Lakini la pili, CCM imekuwa ikileta viongozi wenye maono tangu enzi ya Mwalimu Nyerere, akaja Mwinyi, akaja Mkapa, akaja Kikwete, akaja Magufuli na akaja Dr. Samia. Viongozi wenye maono na wametuvusha hatua kwa hatua. Jambo hilo hata usipoipenda CCM huwezi ukalipinga. Hakuna chama kingine kina historia hiyo ndani ya Afrika na duniani kote, kuleta viongozi wenye maono, na hata sasa tumewaletea kiongozi mwenye maono. Tunapokwenda kupiga kura, tunapigia ilani, tunapigia na aina ya kiongozi ambayo chama kimetuletea. Na sisi upande wa CCM tukianzia juu pale tumewaletea Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwaambieni, mimi nimepata fursa ya kuwa karibu moja ya wasaidizi wake. Mgombea wetu wa CCM ni mgombea anayeipenda nchi yake Tanzania na anawapenda Watanzania. Tuna kiongozi, hatubahatishi, tuna kiongozi. Ikungi oye! Kwa maslahi ya muda sitaweza kuzisema kazi zote, lakini niwaambieni tu kazi zimefanyika nyingi na viongozi wetu wataendelea kuwaelezea eneo hadi eneo. Tumepata kazi kubwa sana ya kuelezea hayo, lakini ni maeneo mengi ambayo yamepata kazi, na mimi ni moja ya shahidi ambaye nimeshuhudia kazi zilizofanyika. Kwenye afya, wilaya zote tumejenga vituo vya afya, kwenye hospitali zetu za rufaa, mamitambo yale ya afya ya kupimia afya, MRI, ultrasound na yale mengine yote, zote zimepatikana kote hapa nchini.